Yes, ni dakika 180 ambazo zimeamua Simba Sports Club kusonga mbele dhidi ya Gaborone United baada ya ushindi wa jumla aggregate kusoma 2-1. Kwa maana mechi ya kwanza Simba aliibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini Botswana. Mechi ya marudiano Benjamin Mkapa, Simba ametoa sare ya bao 1-1, lakini lawama zimekwenda kwa Jean Charles Ahoua kwa kupoteza nafasi nyingi za wazi ambazo zingekuwa kama Simba singetoboa basi wangekuwa na lawama kubwa sana Jean Charles Ahoua kupoteza nafasi hizo za wazi. Lakini pia level ya fitness ya Simba iko chini, lakini Simba Sports Club tunafahamu hawana kocha mkuu na benchi la ufundi lililoshiba. Sasa mchambuzi wa soka Tanzania Oscar Mzee wa Kaliua, tunapita kwa kile ambacho amekizungumza mara baada ya mchezo wa Simba kutamatika. Oscar anasema kazi ni kuisema Yanga tu, kuwafunga makirikiri. Hii ni mara baada ya kutoa sare ya bao 1-1, kwamba watu wengi walikuwa busy kuisema Young Africans huku akisahau kwamba wanao kazi ya kufanya dhidi ya Simba. Simba amecheza vibaya, ametoa sare. Young Africans alicheza vibaya, akashinda kwa bao 2-0. Kama unasema Young Africans wanacheza vibaya, utakuwa haujaiona Simba ikiwa inacheza. Huyo ni Oscar mzee wa Kaliua, si maneno yangu, na nukuu. Kama unasema Young Africans wanacheza vibaya, utakuwa hujaiona Simba. Ina maana kwamba Young Africans akicheza vibaya, subiri Simba acheze ndo uje uwalinganishe. Utosha kusema kwamba Simba amecheza na timu ngumu, yani huo utabaki kuwa uhalisia. Simba amecheza na timu ngumu zaidi, wale Wagoboroni wanaojua mpira kweli kweli na wana uwezo wa kuutunza. Nilichokiona leo ni kuwa Young Africans ni mbovu sana kama Simba haijacheza. Ni kauli kutoka kwa mchambuzi wa soka Tanzania Oscar akiweka bayana ya kwamba ukiiona Young Africans ni mbovu sana, subiri kwanza Simba icheze kisha uje ujiridhishe, kwa maana timu kubwa kuanzia taratibu kama za Simba mwishoni inatoa ubingwa. Na ndicho ambacho leo wamekifanya kwamba Young Africans walishinda mchezo wao na Simba wametoa sare kwenye mchezo wao, lakini timu zote kiukweli, tukiweka ushabiki pembeni, zimecheza vibaya kwenye hatua hizi za kuwania kufuzu kwenda kucheza second round ya kuwania kufuzu hatua ya makundi. Lakini kikubwa ni kwamba timu zetu zimeingia. Simba kwa sasa wanalalamika hawana kocha, hawana benchi la ufundi, lakini wanalalamika wachezaji fitness level yao imeshuka. Upande wa pili wao wana malalamiko yao ambayo wanayajua peke yao. Hayo hayatuhusu kwa sababu tumeona mchezo wamecheza wakashinda, wao wamecheza leo wametoa sare. Kwa hiyo hiki ambacho anakizungumza Oscar mzee wa Kaliua, watu wanapaswa kukichukulia positive kwamba ni timu zetu zimefuzu, yes, lakini safari yao huko mbele wanahitaji kuongeza vitu kwenye mabenchi yao ya ufundi, lakini kiwanjani pia wanahitaji kufanyia kazi vitu vingi ili kusudi kuepuka hiki ambacho kinatokea mara baada ya mchezo kutamatika. Yaani kwa timu pekee ambayo imecheza vizuri mpaka hivi sasa ni Singida Black Stars. Singida walishinda ugenini bao 1-0, wakaja wakashinda 2 nyumbani, lakini wameshinda na mchezo mzuri. Yaani wameshinda na mchezo mzuri. Of course ndio wamecheza mchezo wa kuvutia zaidi mpaka hivi sasa, naweza nikasema hivyo. Pamoja na hayo, twende tukamuulize Elie Mpanzu ana shida gani? Kuna namna Simba Sports Club wanapaswa kurudi kuzungumza Elie Mpanzu, mbona kuna muda anafichwa sana kwenye mechi ambazo zinamhitaji kufanya maamuzi? Utasema kwamba labda nina roho mbaya kwa Elie Mpanzu. Hapana, sina shida na Elie Mpanzu. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana quality kubwa, lakini mimi shida yangu ni sioni ule ubora wake Elie Mpanzu kwenye mechi mfululizo, yani mechi baada ya mechi. Anaweza akawaka mechi hii, mechi hii moja akapotea. Leo amecheza lakini alikuwa anaonekana kwenye matukio machache zaidi. Elie Mpanzu Kibisawala, tunafahamu ubora alionao, akionyesha 80% ya Elie Mpanzu, consistency yake mfululizo, watu watakimbia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kipaji kikubwa na uwezo mkubwa, lakini so far hatuoni akifanya mechi kuibeba Simba pale ambapo inahitajika kwenye mechi kubwa kubwa zote zile. Mfano kwenye mechi ya RS Berkane watu walishuhudia alichokifanya kwenye mechi dhidi ya Stellenbosch, fainali ya kombe la shirikisho msimu ulioisha, Elie Mpanzu hatukumuona. Stellenbosch alifichwa. Ukija kwenye mechi za Ngao ya Jamii iliyopita Young Africans amefichwa. Sasa leo hii pia vile vile. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji wa mechi za kawaida, zile mechi ndogo ndogo na si mechi kubwa. Hapo tukubaliane kwamba Elie Mpanzu kwa sasa ni mechi Ni mchezaji wa mechi ndogo ndogo zile, sio mchezaji wa mechi kubwa. Pamoja yeye ndo alifunga bao la kuibeba Simba kule Botswana, imeipa advantage ya kufuzu, lakini bado tunalilia ule ubora wa Elie Mpanzu tunayemjua. Kama haukuwahi kumfuatilia Elie Mpanzu hapo awali, ndio maana sasa hivi unaweza ukamuona ni mchezaji wa kawaida, na ndio maana hata kwa sasa yeye haimbi kwenye kikosi cha Simba Sports Club, hakuna anayemuimba kwa sababu amekuwa na panda shuka panda shuka nyingi. Lakini kwa upande wa pili, tazama Pacome Zouzoua amekuwa akiimbwa msimu hadi msimu, na kwa Simba kwa sasa hivi inaonekana mchezaji ambaye anazungumza zaidi ni Jean Charles Ahoua, of which Elie Mpanzu aliingia kipindi cha dirisha dogo la usajili, alipaswa kuwa yeye ndiye hatari zaidi kwa sababu ya uwezo alionao. Elie Mpanzu ana kipaji kikubwa, lakini sio mchezaji wa juhudi kiwanjani. Ina maana yule ni kipaji dhidi ya juhudi. Elie Mpanzu akikutana na walimu ambao wamenyooka atasugua sana benchi kwa sababu juhudi uwanjani hana, kipaji amejaliwa mashallah. Katika hicho hakuna mtu anaweza kupinga kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo imekuwa hivyo, timu kubwa zote zimeanza taratibu. Kama Simba mwishoni itakuwa imetoa ubingwa. So far ni kongole kwa Simba na timu zote ambazo zimefanikiwa kuingia hatua inayofuata kuwania kufuzu makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika.